Wana mambo vipi? Na leo tupo na The Wolf Warrior. Kama wewe ni mfuatiliaji wa movie za kikomando kabisa, zile zenye action kali kali kabisa, nafikiri unamfahamu mzee mkubwa anaitwa Scott Adkins. Ewana, huyu jamani hatari sana, na tulimpata katika movie yake iliyokuwa inaitwa Boyka, kwa jina maarufu Undisputed Boyka. Anapatikana katika movie hiyo. Sasa amekuja kivingine. Ewana, huyu jamaa amecheza kama jambazi katika movie hii hapa ambayo naizungumzia leo, ambao inaitwa The Wolf Warrior. Wolf Warrior hatua yake ya pili. Na hatua ya kwanza alicheza kama jambazi pia ambaye alikodiwa kama mercenary kutoka Marekani akaja China kucheza kushirikiana na mtaalamu anaitwa Jackie Wu. Naona Jackie Wu ni Sterling mkali kabisa katika movie pia za Kichina ambazo action zake ni hatari. Jackie Wu ana movie nyingi sana zipo. Sasa lakini amekuja kivingine baada ya kutoa ile movie kali ambayo inaitwa The Wolf Warrior, hatua ya kwanza na hatua ya pili. Bwana, katika hatua yake ya pili ambayo leo ndio tutazungumzia yenyewe, hatua hii imeonekana kuwa movie hii ni kubwa sana. Hata ukifuatilia mauzo yake ni makubwa sana na imetengenezwa kwa gharama kubwa sana. Movie hii imechezwa Afrika. Imechezwa Afrika, location zote ni Afrika na wahusika wengi wa Afrika. Na pia kama hujafahamu, lugha ya Kiswahili pia imetumika katika movie hiyo wakati wanajeshi wale wa Kongo walikuwa wakizungumza kwamba mambo vipi fresh, mambo vipi, wanapia na salamu nini. Kiswahili kimetumika kwa sababu imechezwa Afrika. Na movie hii imechezwa maeneo ambayo mengi mengi sana Afrika. Kuna maeneo kama South Africa tunapata kuyaona, na pia Kongo pia imehusika. Bwana, movie hii inahusisha utawala wa magaidi ambao wao walikuwa wanataka kuigeuza serikali, wao ndio waiendeshe serikali. Sasa baada ya kuwa wamefanya maasi, wanajitahidi sasa kuweza kuwa wanafanya vitu ambavyo ni vya uonefu. Lakini mtaalamu anakuwepo Jackie Wu, anakuwa ameenda kufanya biashara zake baada ya kuwa amefukuzwa jeshini, anakwenda kufanya biashara zake huko. Na anapofika huko basi anakutana na wa jamaa. Sasa kilichotokea sasa, inabidi wakomboe wananchi. Wananchi wanakufa bila hatia. Bila hatia wanakufa kwa sababu tu ya hawa magaidi ambao wanataka kuigeuza serikali iwe ya kwao. Sasa inabidi Jackie Wu afanye msaada, aweze kutoa msaada, na anajitahidi sasa kuweza kupambana nao, na mwisho wa siku movie hii inazidi kuwa tamu sana kunoga baada ya kuwa mtaalamu amefanikiwa kuwakomboa wananchi, na sasa mikononi mwa sasa mwishoni kabisa anakuja mtaalamu Scott Adkins, wanakutana na Jackie Wu. Sasa mkono ndio unachezwa hapo. Hapo ndio movie yenyewe ile. Kuna jamaa mmoja nilimuulizaga, kwa nini wewe unapenda movie za Commando? Akasema mimi movie za Commando ninazipenda pale ambapo unakuta upande wa maadui wameishiwa silaha, halafu upande wa Masterling na wenyewe wameishiwa silaha. Sasa inabidi kukabiliana sasa, tunasema ngumi mkono kwa mkono. Sasa pale ndipo wanapokutana na kuweza kugombana sasa. Bwana, sasa hapo ndipo kuna action kali ambayo hata kwenye trailer zake ipo, ambayo mtaalamu Scott Adkins anaonyesha mawezo yake, alafu Jackie Wu na yeye anaonyesha mawezo yake. Lakini mwisho wa siku mtaalamu Scott Adkins kama kawaida anasambaratishwa kama alivyosambaratishwa katika ile ya kwanza kabisa ile ya Ufuali ya Wani, pia na hii anapata kusambaratishwa mbali. Mwisho wa siku ushindi unatokea. Wanapita mitaa ya Kongo pale wakizidi kutamba. Basi kwa leo mimi sina la ziada, nasema asante.